And it means the immediate end to the war itself, not just Gaza. It's the war itself.
Karibu sana mtazamaji wa Zone Media, natumaini umeamka salama kabisa. Mtazamaji, hapa nina taarifa kubwa sana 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 kutoka Mashariki ya Kati, ambapo sasa rasmi mapigano kati ya Israel pamoja na Hamas katika ukanda wa Gaza yamefikiwa makubaliano ya kuweza kusitishwa rasmi kufuatia mazungumzo ambayo yalikuwa yakiendelea kwa takriban siku tatu katika mji wa Sharm el-Sheikh nchini Misri, ambapo sasa Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kuwa Israel na Hamas wamekubaliana kuhusu awamu ya kwanza ya mpango wake wa kusitisha vita katika ukanda wa Gaza na kubadilishana mateka. Kupitia mtandao wake wa Truth Social Jumatano, Trump alisema na nukuu, "Ninajivunia kutangaza kwamba Israel na Hamas wote wamesaini makubaliano ya awamu ya kwanza ya mpango wetu wa amani." Aliongeza kuwa hatua hiyo itahusisha pande zote mbili kuondoa majeshi yao hadi kwenye mstari uliokubaliwa. Msimamizi wa mazungumzo Qatar ilithibitisha makubaliano hayo ikisema kuwa maelezo kamili yatatolewa baadaye. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar, Majid Al-Ansar, alisema kupitia mtandao wa X, zamani Twitter, na nukuu, "Wapatanishi wanatangaza kwamba leo usiku makubaliano yamefikiwa kuhusu masharti yote na taratibu za utekelezaji wa awamu ya kwanza ya makubaliano ya usitishaji wa vita Gaza, ambayo yataleta mwisho wa vita, kuachiliwa kwa mateka wa Kiyahudi na wafungwa wa Kipalestina pamoja na kuingizwa kwa misaada ya kibinadamu. Maelezo zaidi yatatolewa baadaye." Tangazo hilo lilitolewa saa chache baada ya Trump kusema mazungumzo yanaendelea vizuri sana na kwamba anaweza kusafiri kuelekea Mashariki ya Kati mwishoni mwa wiki. Na nukuu tena Trump ambavyo aliweza kuandika. Na nukuu kile Trump ambacho alikisema, "Huenda nikasafiri huko mwishoni mwa wiki, labda Jumapili," aliwaambia waandishi wa habari Ikulu ya White House. Mazungumzo hayo yalifanyika katika mji wa mapumziko wa Sharm el-Sheikh nchini Misri, yakihusisha maafisa wakuu kutoka Qatar, Uturuki, Misri na Marekani waliokuwa wakisaidia kusuluhisha tofauti kati ya pande hizo mbili kuhusu mapendekezo ya vipengele 20 vya mpango wa Trump. Awamu ya kwanza ya mpango huo inajumuisha kusitishwa kwa mapigano, kuachiliwa kwa mateka 48 wa Kiyahudi walioko Gaza, ikiwa ni pamoja na 20 wanaoaminika kuwa bado wako hai, na kuachiwa kwa wafungwa wa Kipalestina walioko katika magereza ya Israel. Hamas tayari imewasilisha orodha ya wafungwa inayotaka waachiwe kama sehemu ya mabadilishano hayo. Wanaoshiriki katika mazungumzo ni pamoja na Jared Kushner, mkwe wa Trump, Steve Witkoff, mjumbe maalum wa Marekani, na Ron Dermer, waziri wa mambo ya kistratejia ya Israel na mshauri wa karibu wa waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Kwa upande wa Qatar, waziri mkuu Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani alijiunga na mazungumzo hayo pamoja na viongozi wakuu wa Hamas Khalil Al-Hayya na Zaher Jabarin, ambao walinusurika jaribio la kuuawa lililofanywa na Israel mjini Doha mwezi uliopita. Mjumbe mwandamizi wa Hamas Izzat al-Rishq alisema ushiriki wa viongozi wa Qatar, Uturuki na Misri unatia nguvu kubwa katika kufikia matokeo chanya yatakayomaliza vita na kuwezesha kubadilishana wafungwa. Pia kundi dogo la Palestinian Islamic Jihad limetangaza kuwa litatuma ujumbe wake Misri kushiriki katika mazungumzo hayo ya moja kwa moja. PIJ ni kundi dogo kuliko Hamas, lakini linashikilia baadhi ya mateka wa Kiyahudi. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan alisema mazungumzo hayo yamepiga hatua kubwa na kwamba usitishaji vita utatangazwa mara makubaliano kamili yatakapofikiwa. Mchambuzi wa kisiasa wa Al Jazeera Marwan Bishara alisema mazungumzo bado ni nyeti na yenye mvutano mkubwa kutokana na tofauti kadhaa ambazo hazijatatuliwa, ikiwemo wakati na kiwango cha kuondoka kwa majeshi ya Israel, muundo wa utawala wa Gaza baada ya vita na hatima ya Hamas. Alisema, unaweza kusema kwamba awamu ya kwanza ya makubaliano haya ya awali inaonekana kwenda vizuri, alisema Bishara. Akaongeza kuwa pande zote zinaonekana kukubaliana juu ya misingi ya kubadilishana mateka na wafungwa. Kwa mujibu wa mpango huo, baada ya Hamas kuwakabidhi mateka, vita vinapaswa kuisha, alisema Bishara. Lakini Israel inasisitiza kuwa vita vitaisha tu baada ya Hamas kujisalimisha na kuachana na silaha. Mtazamaji wa Zone Media, hii ni taarifa kubwa sana ambayo inajiri huko katika Mashariki ya Kati, ambapo nchini Misri jitihada zile za mazungumzo, ikiwa ni siku ya tatu, siku ya Jumatano hapo jana, rasmi sasa wamekubaliana kusitisha vita katika ukanda wote wa Gaza, ambapo sasa Rais Donald Trump ambaye ni kiini cha usitishaji wa vita hivi ametangaza kupitia mtandao wake wa Truth Social kwamba vita vimesitishwa rasmi katika ukanda huo wa Mashariki ya Kati katika vita vya Gaza ambavyo vimeua maelfu ya raia, lakini vile vile kuacha raia wengine wakiwa hawana la kufanya kutokana na ukosefu wa chakula na baa la njaa ambalo limesababisha mauaji kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hii ni moja kati ya taarifa kubwa sana ikiwafanya raia wa Palestina kuweza kushangilia na kufurahia kutokana na chote ambacho kimeweza kutokea, kwamba sasa rasmi vita havitakuwepo tena katika ukanda wa Gaza. Mateka 48 ambao wanashikiliwa na Hamas wenyewe wanakwenda kuachiliwa moja kwa moja sasa, na wafungwa ambao orodha yake ilikwisha idhinishwa na Hamas kwa Israel kwamba wanataka wafungwa fulani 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 na fulani waweze kuachiwa, na hatimaye Israel kuweza kukubali. Sasa mpango huu umeonekana ni mpango ambao Hamas wametaka uweze kufanikiwa kutokana na kwamba hali ilizidi kuwa mbaya na matatizo yalizidi kuongezeka kwa kiasi kikubwa sana, na kufikia sehemu sasa maisha ya raia yakawa ya shida na ya taharuki kubwa na ya taabu kwelikweli, kutokana na uhalisia ambao ulikuwa unaiumiza Hamas, lakini vile vile ulikuwa unaiumiza Mashariki ya Kati kwa ujumla, lakini ilikuwa unaiumiza hata wale raia wote ambao hawana hatia katika ukanda wa Gaza. Hali hii inakwenda kuwa namna gani? Namna ya kwanza kabisa ambayo inakwenda kuonekana hapa ni kwamba taifa la Israel litakwenda kuwa taifa ambalo sasa linaonekana kwamba limetaka amani katika ukanda wa Gaza, lakini Hamas pia nao watakwenda kujiongezea ule umaarufu wake, lakini vile vile kuungwa kisiasa inaweza ikaongezeka kwa kiasi kikubwa sana, japokuwa wamesema kwamba wanatakiwa waweze kukabidhi mamlaka katika Palestinian Authority ambayo itaungwa pasipokuwa na upendeleo kwa ajili ya kuweza kuongoza utawala wa Kipalestina na wao kujiondoa kabisa kisiasa. Mazungumzo si kwamba yameisha, yanaendelea tena leo siku ya 4. Kuna vipengele vingine wanakwenda kudiskasi. Hizi ni hatua za awali kabisa ambazo wameafikiana kwamba mateka waweze kukabidhiwa kwa Israel, lakini wafungwa waweze kurudi kule Palestina moja kwa moja. Kwa hiyo wanajiandaa wote kutoa mateka hawa 48, miili ambayo tayari wameshafariki itakwenda kutolewa, hao 20 ambao wanaaminika kwamba wako hai watakwenda kutolewa, lakini vile vile hata wafungwa watakwenda pia kukabidhiwa kwa Hamas, wafungwa wa Kipalestina. Na inaonekana wazi kwamba katika wale wafungwa ambao wanakwenda kukabidhiwa, watakabidhiana katika mstari ambao umepangwa, ile yellow line tayari ilikushachorwa na Trump alikushaidhinisha kwamba wanakwenda kukabidhiana katika mstari huo ambao sasa kutakuwa hakuna tena misuguano, hakuna tena mafarakano baina ya Hamas pamoja na Israel. Mtazamaji, tufuatilie hapa hapa, tutakuletea kila taarifa ambayo inajiri huko Mashariki ya Kati kama ambavyo nilikuahidi kukuletea taarifa hiyo mwanzoni kabisa. Jina langu naitwa Victor Moshi. Lakini mtazamaji, ni kuombe kama bado hujaweza kusubscribe channel yetu, wakati ndio huu uweze kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare ili ujipatie taarifa zote ambazo zinajiri katika uga wa kimataifa.